Leo nitakutajia listi ya wanawake ambao ni hatari sana duniani. Yaani usisubutu kuwa nao katika mahusiano wanawake wa namna kama hiyo. Hata ukikutana nao usijaribu kuweza kuwatongoza kwa namna yote ile kusudi kwamba muweze kuingia katika mahusiano. Wanawake wa namna kama hiyo ni hatari sana, wanaweza wakakuumiza, wakakutesa, ukaumia. Yaani usije ukasubutu hata kidogo kuwa nao katika mahusiano wanawake wa namna kama hiyo. Kwanza kabisa ni wanawake ambao wameamua kupanga. Wanawake ambao wameamua kutoka kwa wazazi wao na kwenda kupanga kwenye mageto, au wanawake ni hatari sana. Unakuta wengi wao wanakuwa hawataki kuendelea kuwa chini ya utawala wa wazazi, wanataka kwenda kuanzisha maisha yao. Yaani wanaona pale kuwa chini ya wazazi wanabanwa, wanakuwa hawapo huru, hawawezi kufanya kitu chochote, hata kama mwanaume hawawezi wakamleta nyumbani. Kwa hiyo wanataka waweze kuanzisha maisha yao katika mageto huko, waweze kujitegemea wao kama wao, kusudi kwamba waweze kuwa huru kufanya chochote kile ambacho wanachotaka, ambacho wanachojisikia wao. Wakitaka kuleta mwanaume muda wote waweze kuingiza, wakitaka kufanya chochote kile waweze kukifanya kwa muda wote ule wanavyojisikia wao. Wanataka waweze kuwa huru. Kumbuka hata maandiko yanasema kwamba mwanamke ataacha wazazi wake na kuambatana na mume wake. Mwanamke unapomuoa inabidi aweze kuacha wazazi wake, aweze kutokea katika mikono ya wazazi, kutokea katika mikono ya walezi au wazazi na kuja kuambatana na wewe mwanaume, sio kutokea magetoni, hapana. Maanake hata ukiwa unamwelekeza pana vitu fulani avifanye, pana vitu fulani ambavyo ni vibaya unamkataza, inakuwa ileti shida sana, kwa sababu ametoka katika utawala pia mwingine. Lakini akiwa ametokea magetoni, maana yake alikuwa huru kule. Huku utamwambia kwamba kitu fulani sio sawa, ataona kama vile unamnyanyasa. Kitu fulani sio kizuri, ataona kama vile unamtesa, kwa sababu ametokea magetoni kule, alikuwa free, anafanya kila kitu anavyojisikia yeye. Kwa hiyo hata kama ni kibaya anafanya tu. Kwa hiyo unapooa hakikisha unaoa mwanamke ambaye ametoka katika utawala wa wazazi, ametoka katika mikono ya wazazi au walezi. Lakini mwanamke mwingine ambaye ni wa kuwa naye mbali ni mwanamke mwenye madeni. Yaani unakuta mwanamke ana madeni, amekopa huku, amekopa huku, amekopa huku. Yaani ndani mwake kuna kitu, kuna ile hali ya kukopa kopa. Huyu ni mwanamke hatari sana. Unakuta hata ukiingia naye katika ndoa, hali ile unakuta ataendelea kuwa nayo, yaani ataendelea kukopa huku, anakopa huku, anakopa huku. Yaani ni mtu wa kukopa kopa hivyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana ile tabia ya kukopa kopa ni mwanamke ambaye ni hatari, sio mwanamke ambaye ukaa naye na kuingia naye katika mahusiano, mwanamke ambaye ana tabia ya kukopa kopa. Kwa hiyo unapooa mwanamke, hakikisha mwanamke hana ile tabia ya kukopa kopa, hana madeni ya namna yoyote ile. Lakini mwanamke mwingine ni mwanamke ambaye mwenye matatizo. Unakuta umeoa mwanamke lakini mwanamke ana matatizo kibao. Mwanamke mwingine ana malana fulani, mwanamke mwingine ana majini, mwanamke mwingine ana mapepo, mwanamke mwingine ana magonjwa ya kulisi kutoka katika ukoo. Ukiwa naye mwanamke wa namna kama hiyo, atakusumbua, atakutesa sana katika maisha yako, kwa sababu tayari ana matatizo fulani ndani mwake. Pana vitu fulani ambavyo vinamtesa, pana vitu fulani ambavyo vinamuumiza, ni miaka na miaka. Vitu vingine kama hivyo unakuta ni vitu vya kurithi, alafu wewe ukasema kwamba umchukue uingie naye katika mahusiano, umuoe, umweke ndani, atakutesa, atakuumiza. Unakuta baada ya pesa kuweza kutumia kwa ajili ya kuweza kufanya maendeleo yenu, kutengeneza maisha yenu, unajikuta unatumia pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kusolve matatizo ambayo yanayomkabili, kwa ajili ya kusolve matatizo ambayo yanayomtesa, wakati hizo pesa mngeweza kufanya vitu vingine ambavyo ni vya maana vya kimaendeleo. Unajikuta baada ya kusonga mbele unarudi nyuma, baada ya kupanda juu unashuka chini. Kwa hiyo mwanamke wa namna kama hiyo atakutesa, atakuumiza. Kwa hiyo unapooa mwanamke, hakikisha kwamba unaoa mwanamke ambaye hana matatizo ya namna yoyote ile, kusudi kwamba mnapoanza maisha mwende mbele, msikae hapo hapo wala kurudi nyuma, lakini msonge mbele muweze kupata mafanikio zaidi na kuweza kuwa na maisha mazuri ambayo yaliyo bora. Mwanamke mwingine ambaye ni wa kuwa naye mbali sana ni mwanamke ambaye mwenye tamaa. Yaani unakuta mwanamke mwingine ana tamaa, yani aliziki kwa chochote kile. Aliziki, yani pana kitu fulani amepata aliziki, umempatia hiki aliziki, pana hiki aliziki. Wakati mwingine inaweza ikawa hata ni kula chakula tu, amekula chakula hiki, amepita sehemu akaona chakula kingine akakitamani, akaona kile amekitamani, anapita labda akaona pochi kaitamani, kaona nguo hii kaitamani, kaona gauni kaitamani, kaona hichi katamani. Yaani mwanamke ambaye ana tamaa, anacho, pana kitu fulani tayari anacho, lakini aliziki, pana hiki aliziki, anataka kingine. Pana fulani amepata anakiona kwamba ni kidogo, anataka kikubwa zaidi. Mwanamke kama huyo atakuumiza, atakutesa, utapata shida, utahangaika kutokana na mwanamke wa namna kama hiyo. Wakati mwingine unaweza kukuta kwamba wewe kipato chako ni kidogo, lakini unakuta anataka vitu ambavyo ni vya hali ya juu, vitu ambavyo ni vikubwa, ambavyo wewe kipato chako hata hakiwezi kukakizi. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke kama huyo anafikia hatua ya kuweza kuchiti kwa watu ambao wenye pesa zaidi yako, kusudi kwamba aweze kukizi mahitaji yake, aweze kupata kile kitu ambacho anakitamani, aweze kupata kile kitu ambacho anakitaka. Unakuta mwingine anahitaji kitu fulani kutoka kwa mwanaume fulani, Anapewa pesa kusudi kwamba aweze kupata hicho kitu. Huyo mwanaume anamhitaji sasa aweze kulala naye, hataki kulala naye na pesa yake amekula. Matokeo yake unakuta anakuwa anabakwa au anapigwa, anaumizwa na vitu kama hivyo kutokana na tamaa. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke wa namna kama hiyo, atakutesa, atakuumiza, yani utajikuta kwamba unapata shida, unateseka, unakuwa na stress, unaumia kwa ajili ya mwanamke ambaye mwenye tamaa. Kwa hiyo usije ukathubutu kuwa na mwanamke ambaye mwenye tamaa. Yaani ukigundua tu kwamba mwanamke huyu ana tamaa, ni mtu wa tamaa, usije ukathubutu kabisa kuwa naye katika mahusiano. Mwanamke mwenye tamaa, kuwa katika mahusiano na mwanamke ambaye analizika, hata kama na kidogo amekipata, hicho hicho analizika. Leo umeenda umefanya kazi, umepata pesa kidogo, umeleta nyumbani, analizika hiyo hiyo. Leo umekosa kabisa, analizika. Kesho ukienda ukipata chochote kile analizika. Kwa hiyo kwa chochote kile ni mwanamke ambaye wa kuridhika. Mmepata kikubwa sawa, kimpatikana kidogo sawa. Ni mwanamke ambaye huyo ndio ambaye wa kuweza kutengeneza naye maisha, lakini sio mwanamke mwenye tamaa. Huyo kaa naye mbali, atakuumiza, atakutesa. Lakini mwanamke mwingine ambaye wa kuwa naye mbali ni mwanamke ambaye anayecheza michezo, anacheza vikoba sijui huko na hana kazi yoyote. Just imagine, hivi mwanamke anacheza michezo na hana kazi, hana biashara, hiyo hela anapata wapi? Hebu jiulize tu hata kwa akili ambayo ni ndogo sana. Mwanamke wa namna kama hiyo unakuta anataka aweze kupiga vizinga wanaume huko, aweze kuhongwa huko wanaume, aweze kupata pesa ndio aweze kucheza michezo. Hana kitu chochote kile ambacho kinachomuingizia pesa, hana kazi, hana biashara, lakini anacheza michezo, anategemea tu wanaume. Kwa hiyo ukuta kwamba mwanamke anacheza michezo na hana biashara yoyote wala hana kazi yoyote, usije ukasubutu kuwa naye katika mahusiano mwanamke kama huyo. Mwanamke akiwa anacheza michezo, basi aweze kuwa na kazi au biashara ambayo inamuingizia kipato kikubwa, kwamba kinamtosha kuweza kujikizi maisha yake, kuweza kukizi mahitaji yake, na kile ambacho kinachobakia ndio aweze kukiingiza kule katika hiyo michezo. Lakini unakuta kama hana kazi, hana biashara, anacheza michezo hiyo, kuwa naye mbali na mwanamke wa namna kama hiyo, atakutesa, atakuumiza. Huyo mwanamke amezoea wanaume, amezoea kuongwa na wanaume pesa kusudi kwamba aweze kucheza hiyo michezo. Mwanamke mwingine ambaye wa kuwa naye mbali ni mwanamke ambaye ameshatolewa bikira. Mwanamke akishatolewa bikira, mwanamke ile agano tayari lishavunjwa. Mwanamke ile damu inayomwagika ile ndio agano. Lakini ukalala na mwanamke, ukaingia katika mahusiano, ukaingia katika ndoa na mwanamke ambaye tayari damu ilishamwagika, mwanamke tayari agano lishaondolewa na mwanaume mwingine, agano lishavunjwa. Kwa hiyo unapoingia katika mahusiano, ingia na mwanamke ambaye yuko bikira. Unakuta wengine wanakuwa wanaongea siku hizi hamna wanawake bikira, hakuna, waongo. Unakuta kwa sababu wenyewe wa malaya huko, wenyewe wamefanya umalaya huko, wameshaondolewa bikira zao, hamna kitu, wameshachafuliwa huko, wameshatobolewa tobolewa ovyo, basi wanajikuta kwamba kujifariji, wanaanza kwamba hamna mwanamke siku hizi ambaye ni bikira. Hakuna, wanawake wengi tu ni bikira na wanaendelea kuzaliwa wanawake wengi tu. Kwa hiyo wanawake bikira wapo. Mwingine mwanamke wa kuwa naye mbali ni single mother. Usije ukawa mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Wanawake ambao ni freshi wengi tu wamejaa na wanaendelea kuzaliwa ambao hawana watoto. Wewe unakimbilia kwa mwanamke mwenye mtoto wa nini, wakati wapo wanawake wengi tu ambao hawana mtoto? Yaani unaingia katika game, unaingia katika mechi tayari umeshafungwa goli 1-0 au goli 2-0 ya nini? La ya mechi unapoingia mechi ianze bila bila. Baada ya hapo ndio unaanza kufunga magoli. Sio unaingia katika mechi wakati umeshafungwa. Oh, umeona wapi yani? Unaingia katika game tayari umeshafungwa. Yaani kuingia tayari ushafungwa. Ha? Wapi na wapi? La ya mechi bila bila. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa, ingia na mwanamke ambaye hana mtoto yoyote yule, wewe ndio uanze kujenga naye familia. Sio unaingia katika ndoa na mwanamke ambaye tayari alishajenga familia na mwanaume mwingine huko. Hapana. Ingia katika ndoa na mwanamke ambaye wewe ndio utakayekuwa unaanza kujenga naye familia. Mwanamke mwingine wa kuwa naye mbali ni mwanamke ambaye hana aibu. Yaani unakuta unamfuata mwanamke, unamtongoza mwanamke hana aibu yoyote ile, ndio kwanza na kuangalia amekukodolea macho kama fundi saa kapoteza nati. Yaani hana aibu ya namna yoyote ile. Hata wakati mwingine unababaika baika kuongea, yeye ndio anakuongelesha kwa ujasiri. Vipi? Nyosha maneno, nyosha maelezo. Yaani hana aibu ya namna yoyote ile. Ukiona hivyo ujue huyo mwanamke tayari ameshazoea wanaume, ameshazoea kuwa na mahusiano na wanaume tofauti tofauti huko. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho anachokiona kipya, anachokiona kigeni cha kumshtua. Kwa hiyo mwanamke wa namna kama hiyo kuwa naye mbali, manake ameshazoea wanaume. Hakuna haja ya kuwa na mwanamke wa namna kama hiyo ambaye hana aibu ya namna yoyote ile. Hulka ya mwanamke ni aibu. Mwanamke inabidi aweze kuwa na aibu fulani hivi anapokuwa anakutana na mwanaume, anapokuwa anaongea na mwanaume. Mwanamke mwingine wa kumwogopa ni mwanamke mgomvi. Yaani unakuta mwanamke mtaani ameshagombana karibu na kila mtu. Yaani mwanamke huyu wa kuwa naye mbali, usije ukasubutu kuwa naye katika mahusiano na mwanamke wa namna kama hiyo. Kwa sababu hata ukimweka ndani unakuta pale mtaani Anaweza akaanza kugombana, akagombana na karibia kila mtu. Hata akipata tatizo inakuwa ni changamoto kusaidiwa, kwa sababu tayari watu wote ameshagombana nao. Yani unakuta huyu kagombana naye, huyu kagombana naye, yani inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mgomvi, anagombana gombana tu na watu, sio mwanamke ambaye ni mzuri, sio mwanamke wa kumuoa, sio mwanamke wa kumweka ndani. Kuwa na mwanamke ambaye ni mstaarabu, mtulivu, ambaye sio mgomvi, sio mtu wa kugombana gombana na watu. Mwanamke mwingine ambaye wakuwa naye mbali ni mwanamke ambaye hamheshimu babake. Yaani ukiona kwamba mwanamke hamheshimu babake, hana heshima kwa babake, mwanamke huyu itakuwa ngumu sana hata kwa kuweza kuheshimu, kwa sababu hana heshima kwa babake. Kwa maana hiyo babake anamuona kwamba si kitu, si chochote, ataweza kuheshimu wewe vipi? Mwanamke unapokuwa unamuoa, hakikisha kwamba ni mwanamke ambaye ana heshima kwa baba yake, anamheshimu, anamtii, anamjali. Hata kama baba yake labda alimkosea kitu fulani, lakini baba atabaki kuwa ni baba tu. Lazima aweze kuwa na heshima, aweze kumpatia heshima yake kama baba. Mwanamke mwingine ni mwanamke ambaye mwenye maneno machafu. Yeye unakuta pana mwanamke mwingine ana maneno machafu, mdomo wake unapukutisha maneno machafu, mdomo wake unapukutisha matusi. Sio mwanamke mzuri wa kuweza kuwa naye katika mahusiano, atakuharibia hata CV yako. Unakuta wewe ni mstaarabu, una sifa nzuri, una CV ambayo ni ya kupendeza, lakini CV yako yote inaweza kuchafuliwa kutokana na mwanamke ambaye upo naye, mwanamke ambaye umeingia naye katika mahusiano, mwanamke ambaye umemuoa, akakuharibia sifa yako, kwamba hata ukipita mahali watu wanakunyoshea kidole, ah, yule jamaa mke wake, ah, si hafai, mke wake ni hatari. Inakuwa ni mbaya sana na kuharibia sifa yako na kuharibia jina, mwanamke ambaye mwenye maneno machafu. Lakini mwanamke mwingine ambaye wakuwa naye mbali kabisa ni mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya kikahaba. Leo unakuta mwanamke anavaa visketi ambavyo vinaacha mapaja yake wazi, au anavaa vigauni vifupi vya kuacha mapaja yake wazi, yani wakipita wanamuona mapaja yake. Au mwingine unakuta amevaa kisuruali, yani kisuruali kimembana, makalio yake yanaonekana kabisa, ilipo hivi limepita hivi limepita hivi, ukimwangalia kwa mbele kule, yani kumechorwa ajili alama ya V, yani ni matusi. Afu unakuwa naye katika mahusiano na mwanamke kama huyo wa nini? Acha kuwa katika mahusiano na wanawake ambao ni makahaba. Mwanamke ambaye bado anavaa mavazi ambayo ya kuwavuta wanaume, ya kuwatamanisha wanaume. Kwa hiyo mwanamke ambaye wakuwa naye hakikisha kwamba ni mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya kustiri. Lakini mwanamke mwingine ambaye ni hatari sana ni mwanamke yule ambaye anajiposti mtandaoni. Yaani unakuta wakati mwingine anajiposti amejibinua vimatako vyake kiasi fulani hivi, anajiposti amekaa hivi, anajiposti mapozi haya. Mwanamke ambaye anajiposti mtandaoni, wengi wao unakuta wanakuwa wanajiuza mtandaoni, anatafuta sifa, hawezi kusifiwa mtandaoni, mwingine hawezi kupata wanaume wa kuweza kumtongoza. Mwanamke kama huyo sio mzuri kuwa naye katika mahusiano. Na mwisho kabisa, mwanamke wa kuwa naye mbali ni mwanamke ambaye wazazi wake wameachana. Yaani mwanamke wazazi wake wakiachana, panakuwa pana roho fulani ambayo tayari imeshapandikizwa, panakuwa pana roho fulani ambayo tayari imeshaingia. Kwa hiyo unakuta hata mkiwa mnaishi, itafikia mahali migogoro tu itaanza kuzuka. Yaani wewe mwenyewe utaanza kushangaa kwamba migogoro hii inatokea wapi, lakini migogoro ile inazuka, lengo lake kwamba ifike mahali kwamba muweze kuachana, na mkishaachana roho hiyo inakuwa inaendelea, watoto wenu na wenyewe watakuja kuachana, wajukuu wataachana. Ni roho ambayo inayokuwa inaendelea. Kwa hiyo inakuwa ni kama mnyororo hivi unaendelea. Kwa hiyo mwanamke ambaye unayeingia naye katika mahusiano, hakikisha kwamba wazazi wake hawajaachana. Hata kama mzazi mmoja alifariki, lakini waliishi katika maisha yao yote mpaka mzazi mwingine akafariki. Lakini sio kwamba wametengana, mwingine anaishi kule, mwingine anaishi kule. Hapana, ile pana roho fulani tayari imeshaingia. Kwa hiyo ukiwa katika mahusiano na mwanamke wa namna kama hiyo, migogoro itaanza kuzuka. Yaani utashangaa migogoro inazuka basi pia wewe mwenyewe kutarajia. Wakati mwingine mnaweza ukakaa ukakuta kwamba hakuna chochote kile kibaya ambacho labda umemfanya, lakini ukuta migogoro tu inazuka. Kwa hiyo mwanamke kama huyo ni hatari sana. Lakini kingine ni kwamba mwanamke ambaye amelelewa na mama peke yake, mwanamke ambaye amelelewa na mama peke yake, wamama wengine huwa wanakuwa wanapandikiza kwa watoto wao sumu. Anamwambia kwamba wanaume ni watu wabaya, wanaume ni watu ambao hawafai, wanaume hivi, wanaume hivi, wanaume hivi, labda babako sijui kanifanya hivi, kanifanya hivi, kanifanya hivi. Kwa hiyo pana sumu fulani ambazo anakuwa anazipandikiza ndani ya yule mtoto. Kwa hiyo utaikuta kwamba yule mtoto hata akiingia katika mahusiano, akiingia katika ndoa yake, anakuwa pana zile sumu ambazo anazo ndani mwake. Kwa hiyo maisha hayataweza kuwa mazuri. Pana vitu fulani ambavyo havitaenda sawa vingi, pana migogoro itakuwa inazuka tu hivi na hivi, kutokana na kwamba yule mwanamke amelelewa na mama peke yake. Mtoto kama akilelewa na baba peke yake hakuna shida, inakuwa safi kabisa vizuri, kila kitu kitaenda vizuri tu. Lakini akilelewa na mama inakuwa ni shida, changamoto sana. Yaani ukiona mtoto amelelewa na mama peke yake ni changamoto. Kwa hiyo hakikisha kwamba mwanamke ambao unayeingia naye katika mahusiano ametokea katika mikono ya wazazi wote wawili, baba pamoja na mama. Sio mtoto ametokea katika malezi ya single mother. Hata kama amebakia na mama peke yake, basi iweze kuwa ni Alikuwa na wazazi wake wote wawili, babake akawa amekufa, lakini kulikuwa hakuna migogoro ya namna yoyote ile, na akawa amebakia mama, basi maisha yakawa yameendelea kama hivyo. Lakini sio kwamba mtoto kwamba wazazi waliachana akabakia mama peke yake, afu akaendelea kulelewa na mama peke yake, huyo mtoto ni hatari sana, atakusumbua, atakutesa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia sifa hizi kusudi kwamba yule mwanamke ambaye utakayemuoa muweze kuishi vizuri katika maisha yenu yote. Yaani kosea kitu chochote kile, lakini usije ukakosea katika kuoa. Ukikosea kuoa utateseka. Ukikosea kuoa utateseka sana katika maisha yako. Kosea chochote kile, kosea chochote kile, lakini sio kuoa. Kuoa ni agano. Ukikosea kuoa utateseka katika maisha yako, utaumia, utahangaika, utakonda, utazoofu, utaisha, utachakaa, utakufa. Ukikosea kuoa, kuwa makini sana, usije ukakosea kuoa, usije ukakosea kuoa.